Karibu sana, tuko hapa. Imekuwa siku nzuri, siku ya baraka, kwa sababu tumekuwa tukikutana hapa karibia kila siku tukiwa na lengo moja la kujifunza neno la Mungu, lakini namna tuone Mungu anavyookoa watu na kupata mafundisho mbalimbali toka kwa watumishi wa Mungu mbalimbali. Kwa hiyo leo ni siku nzuri, karibu sana. Tumepata bahati, tuko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye yeye pia ana mapito yake mengi ambayo kayapitia. Niko Arusha hapa, nimekuja Arusha, nimekuja kukutana naye, kuonana naye, tufanye kipindi hapa. Kwa hiyo ni mwenyeji huku na ana huduma hapa, nikukaribishe sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Za uzima, uko vizuri?
Nzuri kabisa. Ndio, nashukuru Mungu.
Nimefurahi kufika hapa,
Asante, karibu sana Arusha.
asante sana.
Amina.
Sawa, nafikiri labda kwa kwanza ujitambulishe vizuri, ni nani, kila kitu.
Ndio. Mm. Mm. Kwa majina yangu naitwa Mtu wa Mungu Daniel.
Okay.
Nipo hapa jijini Arusha. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mara, Tarime.
Sawa.
Nimeishi kule, nimekuwa kule, lakini ilimpendeza Mungu mimi kufika Arusha miaka 2000, 2001 mwishoni hivi.
Sawa.
Kwa nimefika hapa. Wakati huo ambapo nimefika nilikuwa bado sijaokoka.
Sawa.
Sisi tumezaliwa kwenye nyumba ya Kisabato. Wazazi wangu wote bado ni Waadventisti wa Sabato na mpaka sasa wako hivyo.
Sawa.
Na nilipokuja huku miaka 2000 kuingia 2001 hivi kama sintakuwa nimekosea. Kwa hiyo hata mji wa Arusha kadiri jinsi unavyojengwa na majengo yake yanakuwa, ninayafahamu kwa sehemu.
Sawa. Sawa.
Maeneo mengi yalikuwa ni madogo. Kwa hiyo ni mji ambao umekuwa na mimi nauona.
Umekulia Arusha kifupi.
Nimekulia Arusha.
Okay.
Kwa hiyo ninaelewa maeneo, nipite wapi, nitokee wapi, nifanye nini, nini kitokee.
Okay.
Kwa hiyo ninaelewa kitu kama hicho.
Sawa, mimi nafikiri kwa sababu tutazungumza vitu vingi,
Ndio.
turudi nyuma juu ya mapito na vitu ambavyo ulivipitia kabla ya kukutana na Mungu mpaka sasa una huduma kwa maana ya una kanisa hapa Arusha.
Ndio. Ndio.
Tuanzie nyuma, background ilikuwaje?
Maisha yangu kabla sijatoka nyumbani, sisi tumezaliwa tuko watoto 9 katika uzao wa baba yangu, na wote tuko hai.
Sawa.
Kila mmoja ana taratibu zake anazozifanya. Katika kukua, nimesoma shule moja inaitwa Nyamisangura.
Okay.
Iko mjini kabisa. Kule shuleni tulikuwa na mazingira ya kucheza na watoto hapa na pale, hapa na pale, lakini siku moja kuna bwana mmoja, tajiri mmoja aliniona akaniita.
Sawa.
Kuniita sikujua kwanza ameniitia nini.
Sawa.
Hii nasema lakini pia watu wao waangalifu.
Okay.
Alivyoniita nimekwenda kwake pale tukawa tunaongea, lakini katika kusimama kwenye lile duka lake wateja walikuwa wanafurika wengi, wanajaa. Yaani wateja wanajaa. Sasa wateja walivyokuwa wanajaa, siku nyingine tena akaniita, siku nyingine tena akaniita, siku nyingine tena akaniita.
Yeah.
Akaniambia, wewe una kitu ambacho ukisimama kwenye kitu cha mtu huwa kinafanya nini? Kinafanikiwa.
Okay.
Kwa hiyo tangia hapo akawa ananiajiri mimi kwa kusimama, sio kuuza.
Kusimama.
Kusimama dukani peke yake.
Kusimama vipi yani?
Yaani labda niwekee kiti nikae hapo nje ama nikae tu pale niwe around pale atauza.
Uwe around pale.
Sasa na hiyo ilifanyika pia kwenye maduka mengi zaidi.
Okay.
Yaani kila mtu alikuwa anapenda kwamba wiki hii naweza nikasimama duka hili, wiki ile nikasimama duka hili, na alikuwa ananilipa pesa nzuri.
Tuanzie hapo hapo. Tuendelee pale pale ambako ndo akakuita uanze kukaa wapi?
Dukani.
Aha.
Kwa hiyo baada ya kukaa pale maisha yakaendelea vile. Unajua kama familia zetu za Kiafrika tuna mambo mengi. Baba, mama. Kwa hiyo ilianza kuingiza kipato. Baada ya kuingiza kipato, kwa hiyo ikawa shule ninaipenda, lakini pia kipato nafanya nini?
Unakipenda.
Nakipenda. Kwa hiyo tukawa tunaenda hivyo, Unasoma wiki hii upo, wiki hii upo. Kuanzia hapo nikaanza kujifunza namna ya kufanya biashara. Sikujua kwamba mimi ni mmoja kati ya biashara, lakini kadri tulipokuwa tunaenda nikaona maono fulani. Yale maono yalikuwa hivi, ilikuwa mimi na dada mmoja wa kizungu mwenye asili kama Mwafrika hivi, lakini ana asili kati ya baba kama mzungu na mama Mwafrika, kitu kama hicho.
Sawa. Okay. Okay.
Yule dada tulikuwa naye kimo kimoja, kama ni umri wa miaka 8, 9, 10, tulikuwa tunalingana kwenye kimo kimoja.
Sawa.
Baada ya kukua kwa muda katika yale maono sasa, yale maono kadiri huku watu wengine wanavyoniita madukani wanafanikiwa, yule dada ikafika mahali tulikuwa na kama umri wa miaka 12 kwenye yale maono, na kipindi hicho na miaka 12 tukakubaliana tuanzishe biashara.
Sawa. Okay. Okay.
Tulipoanzisha biashara, ile biashara ilikuwa ni makampuni sana makubwa, miaka 12.
Miaka 12. Ulikuwa na ufahamu mkubwa sana miaka hiyo, kwa sababu kwa umri kikawaida, kwa labda wale watoto ambao kuna kitu cha tofauti ndani yao.
Wala kitu cha tofauti sawa.
Yeah. Uh-huh.
Kwa hiyo katika ule umri wa miaka 12 tukaanzisha kampuni. Lile kampuni lilikuwa linauza, tulikuwa tunauza madini, dhahabu, almasi na vitu vingi ambavyo vilikuwa vina vitu vingi vya maarifa ama vitu vya thamani. Sasa wote tuna umri wa miaka 12.
Huyo dada alikuwa na umri gani? Msaidizi wenu alikuwa ni nani? Namna
Hatukuwa na msaidizi, ila msaidizi kitu kilichokuwa kinafanyika, yule dada mara nyingi sana alikuwa akitegemea akili yangu,
Mawazo yako.
mawazo yangu mara nyingi sana, ingawa ijapokuwa yeye alikuwa na uwezo wa kupata fedha mahali na zikapatikana.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo katika umri ule katika yale maono sasa tunauza, tunafanya biashara za kila namna na mazingira mengi yakawa yanaendelea.
Sawa.
Sasa ikafika mahali nimefikia umri wa miaka 15
15.
na yule dada naye akawa amekuwa sasa mkubwa. Sasa kadiri biashara ilivyokuwa inakuwa, ilikuwa inazidi kuongezeka, inaongezeka, inaongezeka, inaongezeka. Tulikuwa na wafanyakazi. Tulikuwa na wafanyakazi kutoka mabara yote duniani. Tulikuwa na Wahindi, tulikuwa na Wachina, tulikuwa na hao watu wa kutoka Israeli. Tulikuwa yani Warusi, yani watu wote wa kila kabila na watu wote walikuwa wanatutumikia.
Mlikuwa nao?
Sasa Wachina walikuwa wanatumika kwenye engo ya usafi wa lile jengo. Kwa sababu lile jengo lilikuwa limejengwa chini ya mlima, yani ilikuwa kama jengo fulani lina mabawa bawa. Ilikuwa limejengwa kwa ustadi mzuri.
Wapi ilikuwa?
Sasa ilikuwa katika ile nchi ambayo tulipokuwepo ilikuwa kidogo ina utata.
Ilikuwa sehemu gani?
Kwa sababu ile nchi ili ufike kwenye ile nchi ni sharti upumzike.
Aha.
Sasa huku kumbuke kuna watu wanafanikiwa kwa mimi kusimama dukani.
Hapo upo unatueleza maono.
Hapa naeleza maono.
Ah, maono. Sawa.
Huku kwenye uhalisia mimi naajiriwa kwenye maduka ya watu, nafanya nini?
Biashara zao zinaenda.
Biashara zao zinaenda. Kwenye maono sasa tumefungua makampuni na kadhalika na vitu kama hivyo vinaendelea. Sasa siku moja wakati nimeanza kujitegemea huku kwenye mwili kawaida, nilipata mtaji wa kuanza biashara, na kule kwenye ndoto nikapata, tukakubaliana na yule mtu kwenye maono ya kwamba sasa tunaweza tukafanya biashara lakini kwa namna ya kujitegemea, lakini tuko pamoja.
Aha. Sawa.
Ndio ile inaitwa, ukisoma katika mikataba ya wale watu walioanzisha makampuni, kuna wale mashareholder.
Yeah, shareholders.
Sasa tukafanya hivyo kwenye ulimwengu wa roho. Huku kwenye mwili nimepata mtaji, nikawa nafanya biashara zangu. Sasa biashara ambazo nilikuwa nazifanya, nilikuwa natoa kipindi hicho, tulikuwa tunanunua kuna pombe fulani ilikuwa zinaitwaga Tusker, zilikuwa zinatoka Kenya.
Tusker. Sawa.
Ama Prisoner na zile Prisoner Ice.
Au majina nayakumbuka.
Sasa Biashara ile ilikuwa inanilipa sana.
Mm.
Lakini pia kulikuwa na biashara nyingine ambayo nilikuwa nafanya ya vifaa vya dukani.
Mm.
Huo ni mwaka wa 95 na uongelea sasa.
Sawa.
Wakati huo wa uchaguzi. Kwa hiyo wakati kabla ya uchaguzi kufika, kuna marapa fulani alitoka akawa anaitwa Asante Mkapa.
Asante Mkapa.
Asante Mkapa. Sasa katika biashara tunaendelea hivyo, lakini kule rohoni, kwenye ndoto, kwenye maono nakuwa.
Mm.
Sasa biashara ikawa inakuwa zaidi kule.
Maono yako yalikuwa ni endelevu.
Ehe, yale maono yamekuja kuisha mwaka 2009, kati ya na tisa, 2009, 2000 na ngapi?
Yeah. Sawa.
Nitayaelezea jinsi yalivyokuwa.
Okay.
Kwa hiyo huku chini ninafanya kazi na watu, ninafanya nini, nafanya biashara. Basi ikafikia mahali pakuwa na mfanya biashara wa namna hiyo. Kwa wakati mwingine nikawa naenda mpakani, maana pale tunaishi kati ya mpaka wa Kenya na wa Tanzania.
Mm.
Sirari na Tarime sio mbali sana.
Ndio.
Kwa pale nikaanza kufanya biashara ya kuvushia watu vitenge. Wakati mwingine matajiri wananitumia fedha, wananipa fedha kuvusha mpakani. Yani ikawa katika umri mdogo ninapokea fedha nyingi.
Yeah.
Ila kule kwenye maono tayari mimi ni tajiri mkubwa sana. Ila huku ninapewa na watu fedha kuzivusha mpakani.
Yeah. Sawa.
Sasa unapopewa fedha kuzivusha mpakani, mara nyingi walikuwa hata wale maskari wa pale mpakani walikuwa wananifahamu ya kwamba tukimwona Daniel amepita jioni kuna cha kwetu.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa kwenye hayo mazingira.
Okay.
Basi hivyo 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 mazingira hayo yakawepo, lakini nikaja nikarudi nyumbani kutoka kule mpakani, nikarudi nyumbani. Nikawa nafanya biashara moja ya kuchukua nilikuwa nafanya biashara nyingi nyingi, nachukua vitu kutoka maeneo mengine naleta maeneo mengine. Wanajeshi fulani wakanipendaga. Wale wanajeshi waliponipenda wakasema inawezekana ukawa mwanajeshi katika ule ule umri mdogo.
Yeah.
Sasa wale wanajeshi wakawa wananipa ratiba ya kwenda jeshini, kwenda kuwasaidia kazi wakati wanasafisha zile zana, na mimi naenda nasafisha. Kwa hiyo nikawa nimechukua muda mrefu silaha.
Zana silaha. Sawa.
Kwa yani nikawa nimezoea kile kitu.
Sawa.
Baada ya kuzoea, lakini mama alikuja akanionya, akaniambia angalia usije ukafundisha ujambazi, kwa sababu sikujua nia ama makusudi ya wale watu kuni.
Sawa.
Kwa hiyo nikaa nimekaaga upande ule, unajua mkiwa mnaishi karibu na jeshi kuna mambo mengi yanaendelea.
Mm.
Nadhani hata wale watu walishafariki kwa sababu walikuwa ni watu wazima. Kwa hiyo ni miaka ya kutosha.
Ah, kipindi kile.
Kwa hiyo inawezekana ni wazee ama ni wastaafu ama sasa hivi hawajitambui jinsi walivyo.
Eh.
Kwa hiyo nikawa na maisha yangu tena mengine ya jeshini, yani kote kote napita.
Sawa.
Lakini baada ya muda nilivyotoka kule kwenye ile kambi ya lile jeshi, nikarudi tena kwenye mambo yangu ya kawaida.
Mm. Yeah.
Kaendelea kufanya biashara, nikafanya biashara. Sasa siku moja nakumbuka
Mm.
mimi na mdogo wangu mmoja anaitwa Antoni,
Mm.
tulikuwa tuna michezo hii ya kucheza tu wakati mkimaliza kula jioni mna, yani ile kufinyana kama kinyumbani nyumbani vile kabla hamjalala, utoto utoto, yani tupo hivyo, lakini nina akili za kutosha.
Utoto utoto fulani, michezo ya nyumbani. Sawa.
Sasa yale maono bado yanaendelea kule, ila na watu bado wananihitaji kwenye mambo mengi.
Mm. Ukisema maono, sitaki tumwache mtu ambaye anatutazama, mwake wengine waga ni wageni. Tukisema maono tunamaanisha ni kitu halisi kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, ila namna taarifa zinavyokufikia zinakufikia kama ndoto zile za kila siku ambazo unakuwa umezilala, ila hizi zinakuwa ni uhalisia.
Ehe. Kama ndoto. Ehe. Ehe.
Sawa, tuendelee.
Sasa kumbuka hapo nimeshatoka mpakani, nimerudi huku, nikaingia jeshini, nikatoka huku, yani mchakato, lakini yale maono bado yanafanya nini?
Yanaendelea.
Yanaendelea. Sasa katika kuendelea kule, tulipokuwa na mdogo wangu siku hiyo tulikuwa tunacheza cheza, baada ya kumaliza kula, kuna ile kitoto utoto utoto, lakini najua kabisa nikishalala naenda huko.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nikawa kwenye yale maono kule, nikiwa ofisini kwangu, unajua kwenye zile ofisi nichukulie mfano, Ofisi nilikuwa nimekaa kwenye ofisi moja nzuri sana.
Sawa. Eh. Sawa.
Yaani kama nimeacha leo kalamu hapa ofisini na nimemwambia yule Mchina endelea na usafi, nikirudi nitakuta Mchina anaendelea na usafi, ile kalamu iko pale pale, nitainua nitaanza
Yeah. Kila kitu kinakuwa pale pale.
pale pale na kinaendelea.
Sawa.
Sasa huku vitu vingine vikawa vinaendelea. Kwa hiyo huyu mdogo wangu nakumbuka siku hiyo baada ya kuwa tumefinyana finyana ule usiku mimi nikalala.
Yeah.
Akaja kijana mmoja kutoka Afghanistan.
Yeah.
Kwa sababu wale watu, kwa sababu walikuwa ni baadhi wa wafanyakazi wangu.
Sawa.
Alipotoka kutoka Afghanistan alikuwa amevalia nanili jeans nyeusi na raba fulani ambazo zilikuwa zina nembo ya Nike, na alikuwa amevaa fulana fulani nyeupe na kitambaa fulani alikuwa amekifunga kichwani kama wale wanamuziki wa zamani.
Sawa.
Kuna kijana mmoja alikuwa anamuita Neri, alikuwa kile cheupe alikuwa laini amevaa vile vile.
Nili, kile cheupe kinazungusha cha laini hivi. Sawa.
Alivyokuja yule kijana alikuwa na akili sana, ila nilijua ni kwa nini amekuja, kwa sababu alitumwa kutoka kuzimu
Sawa. Okay.
na aliyemtuma alikuwa ni Ibilisi.
Sawa.
Na chochote uzuri, bahati nzuri, chochote huwa kinachoendelea kuzimu nilikuwa nakifahamu.
Okay.
Yaani chochote kinachoendelea, iwe ni muda gani, ni saa gani, nilikuwa nakifahamu. Kwa hiyo yule kijana alipewa
Kupitia maono hivyo hivyo.
hiyo ni kupitia uhalisia, yani hata kama tumekaa tu.
Unakuwa unajuaje?
Sasa namna niliyokuwa najua, nadhani ni Mungu mwenyewe alinifanya kuwa hivyo.
Yeah.
Tukienda mbele utaelewa kwa nini kwa naelezea hichi kitu, kwa sababu kule alinipa majibu baada sasa ya kuokoka, ndiye alinipa majibu.
Sawa. Sawa.
Sasa yule kijana alivyokuja alikuwa ni kijana mwenye ufahamu wa juu sana, ila kule alionywa, akaambiwa unapokwenda kuongea na huyu bwana tumia akili kubwa sana, kwa sababu huyu mtu hashikiki, yani anakuwa ni kitu ambacho ni kama kitu kisichokuwa na umbo.
Yeah. Yeah.
Yani leo utakikuta kina umbo hili, kesho kina umbo hili, na dakika kila muda unapokwenda ndivyo mazingira yake yanavyobadilika. Kwa hiyo jitahidi sana kuongea naye kwa usahihi. Yule kijana akaja akaniambia, bana, nimeagizwa kama itakuwa kwako vizuri, ninaomba unifuate twende. Kwa hiyo tulipoondoka, yule kijana tulifika mahali fulani kwenye poli. Lile poli akalisemesha kwa maneno yake, alitamka maneno. Alivyotamka ile maneno, lile poli lilifunguka.
Yeah.
Sawa?
Okay.
Lile poli lilifunguka pale chini. Baada ya kufunguka kulikuwa na mlango. Ule mlango chini ulikuwa na ngazi. Kwa ndani ya zile ngazi kilichotokea, tulishuka.
Yeah.
Tulivyoshuka tukatembea kama kwa muda mrefu. Tulivyofika kule mbele tukakuta kuna watoto hizi kama ni kama mimba zilizokuwa zimetolewa, watu waliotoa mimba au wazazi ambao wamekufa kwenye ajali au watu ambao wameibiwa kimazingara, watoto wale walioibiwa kwa mazingira. Kwa nikuta watoto wa aina tatu.
Sawa.
Kuna wale ambao watu wametoa mimba wenyewe, na kuna wale ambao mzazi alikuwa ni mjamzito amepata ajali amefariki.
Yeah.
Kuna wale wengine ambao sasa wamechukuliwa kimazingara kwenye matumbo ya watu. Kwa nilivyowakuta nikawaelewa kwenye zile maana, kwa sababu walikuwa wameweka kamba ndefu nyingi kama zile za kuanikia nguo.
Sawa. Sawa.
Sasa ndani ya zile kamba kilichonisababisha nijue kwamba kuna utofauti wa hao watoto ni hayo mazingira ya zile kamba.
Sawa.
Shiriki wote chakula pamoja.
Yule kijana alikwambia kwamba
Tunaweza tukashiriki chakula pamoja? Nikamwambia siwezi nikashiriki, ila akaniambia lakini japo kidogo tu unaweza ukashiriki. Alikwenda kwenye moja ya kamba, kwa sababu zile kamba zilikuwa tuchukue ni kama kawilaya kazima.
yeah.
Wale watoto wamepangwa, ni watoto wadogo wamefungwa, walikuwa wamefungwa kamba miguuni huku, afu zile kamba wananing'inia kwenye zile kamba, yani chukua kama kawilaya fulani hivi.
Yeah.
Eneo kubwa yani.
Eneo ni kubwa sana, kwa hiyo wamepangwa kwa step,
Wakiwa wamekufa au wako
wako hai wanalia, ya wakawa wanalia sana.
sawa.
Sasa yule kijana alichokifanya, alichukua kisu na kisahani fulani hivi, hiyo sahani iko kama mfano wa bilauri, akaenda akakata sehemu ya kalio ya mtoto steki, akaila, akakata nyingine, akaniambia unaweza ukashiriki
Ndio. Yeah. Huyo ndio yule ambaye ana kofia Neli, kama Neli.
kama Neli.
Eh.
Sasa nilivyomkatalia alipata signal kutoka kule, akaambiwa usimlazimisha akikataa kitu, ndivyo alivyo, ni mpaka mwenyewe awe na ridhaa ya kukubali kitu ndio tutaweza kumshawishi kwa jambo lolote.
Yeah.
Kwa hiyo walimpa kwanza hongera kwamba kunishawishi kuenda naye kwenye ile eneo, lakini baada ya yule kijana kufanya lile tukio, nakumbuka neno la Mungu linijilia mimi, neno lilikuja nikamwambia hivi,
Mm. Okay. Mm.
kwa nini watendee watoto wadogo kiasi hiki?
Mm.
Na uhakika wewe katika ufalme wa Mungu hautakuwepo, na sidhani kama Mungu atakukubali kwenye ufalme wake.
Mhm.
Kilichotokea pale, ilisikika sauti, mtoe huyu mtu huku, asiendelee kukaa huku kwa sababu ameshaanza kufanya nini?
Mm. Mm.
Kubadilika.
Sawa.
Kumbe mtu aliyeumbwa, mtu halisi aliyeumbwa na Mungu ana mambo yake katika uhalisia wake na Mungu, binadamu wote.
Yeah. Okay.
Lakini nitaeleza matatizo ya wanadamu ambao kuna wazazi ambao walipita hiza muda mrefu hawajapata uzao.
Yeah.
Kuna wengine ambao wamepata uzao, lakini katika kuzaa kwao waliona usiku anajiamia na mtu mwingine, alafu katika uhalisia akakutana na mume wake,
Sawa. Mm.
wakakutana akapata ujauzito. Wale watoto wanakuwaga wanazaliwa tofauti. Kama kuna wazazi wa namna hiyo na wana watoto wa namna hiyo, wawe wazi kuwapeleka kwenye makanisa yaliyoko karibu, kwa sababu nitaeleza kitu ambacho huwa kinawatokea.
Mm. Okay.
Basi tulipotoka pale, mimi katika yale maono sasa, kutoka kule ni jamaa alikuja akanirudisha, nikarudi.
Mm.
Muda ulikuwa umekaribia kukucha kucha hivi.
Mm.
Kwa niliposhtuka nikaelewa kilichoendelea.
Sawa.
Basi nilipoamka asubuhi nikasema nimwambie hichi kitu mama au nisimwambie. Kwa hiyo nikanyamaza mwenyewe.
Sawa.
Basi nikaendelea na biashara zangu kadha wa kadha, kama jinsi ambavyo mtu mwingine anaweza akaendelea na matukio yake.
Sawa.
Lakini siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni karibia na Ijumaa. Jumamosi tulipokwenda kanisani, tulipotoka na mama, nakumbuka nilirudi ilikuwa saa 7 saa 8, jua lilikuwa linawaka sana.
Mm.
Nilisimama mahali ambapo tukaribia tunaingia nyumbani, nikamwambia mama, naomba nikwambie kitu. Kuanzia leo sitaenda kanisani.
Wewe mwenyewe. Mm.
Kuanzia leo sitaenda kanisani.
Yeah.
Nitaenda kanisani kwenye muda, nitaenda kanisani pale Mungu atakapotaka.
Sawa.
Sasa hapo maisha yakawa yamebadilika kutokana na tukio nililokutana nalo kule.
Sawa.
Lakini yale maono yakawa yanaendelea. Usiku ulipofika, tumemaliza kula tena tukaenda kulala.
Mm. Mm.
Ile ile michezo yetu na nini kadha wa kadha. Siku hiyo ilikuwa tofauti. Utofauti ulianza kuonekana hapa hivi.
Ndio.
Utawala wa giza uliagiza watu.
Sawa.
Nakumbuka alikuwa ni mbaba
Mm.
na mwanamke ambaye hajawa mtu wa makamo sana, lakini pia na kijana wa size.
Sawa.
Hao walikuja kwa kazi maalum kwa sababu ya kile nilichokiona na pia nilichokuwa nimekitamka.
Mm. Sawa.
Hakuwepo tena yule Mwafghanistani kama ni mwanzoni alivyokuwa amekuja.
Sawa.
Kwa walikuja sasa watu wengine ambao walikuwa na renki na wao tofauti.
Sawa.
Sasa walivyokuja wao walikuwa na kazi moja ya mikononi mwao walikuwa na kitu kama shoti. Unaona kama hii gridi ya taifa.
Umeme.
Ehe. Wao sasa ile Zile nyaya wakininyoshea zilikuwa zinanipiga shoti. Sasa ile shoti maana yake baada ya wao kunipiga nikawa nasikia ndani kama mtu anayetaka kutapika kitu, lakini sielewi.
Tueleze vizuri, walikukuta uko wapi? Ilikuwa kwenye maono, ilikuwa live? Maneno yao, mazungumzo yao yalikuwaje mpaka kuanza kuleta hizo alama za shoti?
Hao walinikuta kwenye maono, na walivyonikuta kwenye maono nilikuwa naelekea kwenye ile ofisi.
Okay.
Sasa shida ndio ikaanza kuanzia hapo. Kwa hiyo walinichukua kaniweka eneo jingine, wakasema inaonekana una kichwa kigumu sana. Kwa nini tunatuma watu, tunafanya kila jitihada uwe na sisi lakini hutaki? Kwa sasa wakawa wananipiga kwa shoti.
Okay.
Zile shoti wakikupiga nazo sio shoti kama ya umeme, ila yani unapata shida kabisa. Kwa mtu ambaye ameshawahi kupigwa shoti, mara nishawahi kupigwa shoti ya umeme naelewa.
Sawa.
Kwa mtu ambaye ameshawahi kupigwa shoti unaelewa ninakiongelea shoti ya umeme.
Sawa.
Unapigwa shoti mpaka inafika mahali nguvu za mwili zinakosa. Sasa ikawa nasikia kama anataka kutapika kitu, lakini mimi nilikuwa sijui kwamba natakiwa kutapika nini.
Yeah. Sawa.
Ile hali ikaendelea kwa muda mrefu, lakini kile kitu badala ya kutapika hakitoki.
Unajisikia kutapika lakini hautapiki.
Hakitoki.
Sawa.
Kwa hiyo mateso yakawa yamezidi. Maisha sasa yakaanza kubadilika, yani ule uhalisia wangu kaanza kuwa tofauti. Sasa yule babu sikumjua alikuwa kwanza ni mtu ametokea wapi na mazingira. Kwa hiyo nilitafuta sana namna ya kumtafuta na kujua mazingira aliyotokea.
Yeah.
Kukawa na kazi moja maalum ambao walikuwa nao yule mzee. Yule mzee alikuwa na mabinti walikuwa na mabinti wa kutoka kila taifa. Walikuwa ni wanajua napenda sana vitu vizuri. Kwa hiyo mabinti wengi kutoka mataifa mbalimbali walikuwepo pale na ni wazuri kweli.
Yeah.
Yaani ninaposema ni wazuri, ni wazuri haswa.
Sawa.
Kwa yule babu akawa anasema ili tumharibu huyu mtu lazima ahakikishe analala na kila msichana hapa. Lakini huku mama yangu alishanikataza tabia za uasherati.
Sawa.
Kwa nilikuwa ni vigumu mimi kumtongoza msichana.
Sawa.
Mdogo wangu ndiye alikuwa na uwezo wa kunitongozea, lakini akitongoza siwezi nikaongea hata na msichana kitu.
Kwa hiyo alikuwa anamaliza kila kitu au inakuwaje?
Yeye alikuwa anamaliza akiniambia nende mkamalize taratibu zingine. Mimi ilikuwa nafika mahali nachekaga tu, kwa sababu nilikuwa si, yani akili yangu kwenye mambo ya wanawake na wasichana kwa kweli ilikuwaga ni zero.
Sawa.
Ila kwenye mambo ya fedha ilikuwa imechangamka.
Sawa.
Kwa hiyo ufahamu wangu mkubwa ulikuwa kwenye hilo eneo. Sasa yule baba huku ananishinikiza, lakini huku chini mdogo wangu ndiye alikuwa na, yani na yeye anajaribu kunitafutia mtu, lakini inakuwa saa ingine ni shughuli sana.
Sawa.
Basi ikaendelea ikaendelea ile tabia, ikaendelea ikaendelea tabia. Sasa huku mwilini siwezi nikafanya, ila kule rohoni nafanya nini? Nakutana na yale matukio ya wale wadada.
Sawa.
Kwa sasa ile hali wale wadada nikawakubali kwa sababu napigwa shoti.
Kule uliwakubali? Ah, sawa.
Kwa sababu kila nikikataa, kuna siku nilipigwa shoti mpaka wale wahusika wenyewe wakaenda kuomba msamaha, akamwambia mwache tu, tutamshawishi atakubali.
Yeah. Yeah.
Akawaambia hamumjui tu huyu kijana.
Sawa.
Kadiri tunavyompa namna ya kupumua ndivyo anavyobadilika.
Sawa.
Na kweli walivyokuwa niachia muda wa kupumua ndivyo nilivyokuwa nabadilika.
Okay.
Kwa hata wakinipiga shoti kwa namna gani ilikuwa ni ngumu sana kuwakubalia.
Sawa.
Basi tukaendelea, basi maisha yakaendelea hivyo hivyo. Sasa maisha yanavyoenda yanabadilika, na mimi huku nazidi kubadilika, nasema ni bora niwakubalie. Kwa sasa huku mdogo wangu ananitongozea wasichana.
Sawa.
Sasa nikikumbuka kule nakataa, huku na nyesi siwezi.
Yeah.
Kwa inabidi sasa nianze kupata utaratibu wa kukubaliana na hawa huku, ili wale kule iwe ni rahisi kukubaliana nao.
Sawa.
Sasa nikimkubalia huyu huku, yani inakuwa ni vice versa, kule nitakataa tu.
Sawa.
Basi maisha yakaenda hivyo hivyo, uhalisia ukaenda hivyo. Lakini siku moja nachokumbuka, Katika kuchoshwa kule niliona katika maono, katika kuchoshwa niliona katika maono limekuja kitu kama wingu.
Yeah.
Sasa nikasema wale watu tena leo wamekuja kwa namna tofauti.